Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Dunia yetu ina mambo mengi sana ya kushangaza na ya kustaajabisha, na leo nakuletea stori kutokea kule nchini Costa Rica. Ilikuwa mwaka 1989, mwanaume mmoja aliyefahamika kwa majina ya Gilberto Sheridan alikuwa akirejea kutokea mashambani akielekea nyumbani kwake. Njia hiyo ilikuwa ikimpitisha kando kando ya mto fulani. Sasa katika hali isiyokuwa kawaida, siku moja majira ya alasiri akirejea nyumbani alimkuta mamba mkubwa amejilaza katikati ya barabara. Kama ilivyo binadamu wengine, naye aliingia hofu akataka kukimbia, lakini baada ya muda akabaini ya kuwa mamba yule hakuwa na nia ya kumfukuza wala kumtafuna, bali mamba yule alikuwa amejeruhiwa vibaya maeneo ya kichwani na damu nyingi zilikuwa zikimvuja. Bwana yule kwa ujasiri, huku akiogopa kwa mbali, akaanza kumgusagusa mamba yule na miti, akijaribu kuangalia, je, atanidhuru ama la. Mamba yule alikuwa amekaa kimya mithili ya kwamba amekufa ama ameparalyze ama amezimia. Bwana yule baada ya kuona zile damu akagundua kuwa mamba huyu amejeruhiwa. Akamchunguza vizuri akabaini ya kuwa mamba yule alikuwa amepigwa risasi maeneo ya kichwani, hivyo damu nyingi zilikuwa zikimvuja. Sasa kwa hali isiyokuwa ya kawaida na ni hali ambayo watu wengi hawakuitarajia, yule bwana aliweza kumchukua yule mamba na kwenda naye nyumbani kwa kumburuza hivyo hivyo kwa shida, akafanikiwa kufika nyumbani naye salama. Hivyo akaanza kumhudumia yale majeraha na kuweza kuzitoa zile risasi. Kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7 ameishi na yule mamba. Mamba akaanza kupona na kila siku ya Mungu alikuwa akimlisha kilo 30 za nyama, akichanganya nyama za kuku pamoja na samaki. Hivyo maisha yakaendelea, majeraha yule mamba yakaanza kupona na mwisho wa siku yule mamba akapata afya yake njema kabisa. Yule jamaa sasa akaweza kumfungulia yule mamba na kumpeleka mtoni kumrudisha. Tukio hilo lilishuhudiwa na umati mkubwa sana wa watu, lakini cha ajabu ni kwamba kesho yake asubuhi, baada ya kutekeleza ile tukio jana yake, mamba alikuwa amesharudi nyumbani kwa yule bwana na kukataa kuishi majini. Yule bwana kuanzia siku hiyo akajenga urafiki mkubwa sana na yule mamba, kiasi kwamba mamba akawa anatoka majini na kwenda nyumbani kwake mara kwa mara kumsalimia yule jamaa na hamdhuru yeyote. Na yule jamaa akawa ni rafiki yake mkubwa kiasi kwamba yule jamaa akawa na uwezo kuingia kwenye maji, anacheza na yule mamba atakavyo, anambusu, anakula naye. Sasa maisha akambadilikia yule jamaa, kumbe hile ndio ilikuwa njia yake ya mafanikio bwana. Sasa dunia nzima ikawa inamtizama yeye, alikuwa na uwezo wa kucheza na mamba. Hivyo matamasha makubwa yakawa yanaandaliwa huku yanachukuliwa na media kubwa duniani, CNN na makampuni makubwa yanarusha live tukio hilo miaka ile. Sasa jamaa akajizolea umaarufu mkubwa na akapata kiwango kikubwa cha fedha na akawa mtu mzito mwenye utajiri wa kutosha kupitia tu kwamba mamba huyo anamkubali yeye peke yake, anaingia paka majini, anacheza na mamba na mamba hamdhuru. Hivyo hii dunia bwana ina vitu vingi vya kustaajabisha. Kitu kidogo tu kinaweza kikakupeleka mahala fulani. Nani alitarajia kuwa umkute mamba barabarani na umsogelee mpaka ifikie hatua kumchukua umpeleke nyumbani? Hii ni miujiza sana. Hivyo huyu jamaa akajizolea umaarufu mkubwa duniani na akajizolea pia kipato kizuri tu, anaishi maisha mazuri mpaka sasa. Lakini ukaribu wao huo sasa ukasababisha madhara yafuatayo. Huyu jamaa alikuwa na mke wake. Sasa muda mwingi akabadilisha shughuli, akawa muda mwingi anahusika kumhudumia huyo mamba, muda mwingi anahusika kuandaa matamasha na huyo mamba. Sasa kabla fedha zijaanza kuingia, mwanamke wake alimkimbia kwa sababu mwanamke wake alikuwa hapati haki zake stahiki, na lakini pia alichoka kuchekwa na watu ambao wanamuona mume wake ni mtu ambaye anafanya kazi na mamba, ni mtu ambaye amekeuka baadhi ya mila, ni mtu anaonekana katika jamii yao ni mtu wa ajabu. Lakini baadaye alikuja kupata mke mwingine baada mke wake kumkimbia. Hivyo mamba aliweza kusababisha mahusiano ya huyu jamaa kuweza kuvunjika, kwa sababu mapenzi yake mengi alihamisha kwa mamba, muda mwingi wa kucheza na mamba, muda mwingi wa kumsikiliza mamba anataka nini. Anaenda kuvua, anapata samaki wengi, anafuga kuku kwa ajili ya kumlisha mamba. Lakini baadaye mamba kamlipa bwana, ameingiza fedha nyingi sana kupitia matamasha yake na mamba. Sasa kufikia mwaka 2010 kuelekea 11 mamba huyo akafariki. Hivyo ukawa ni msiba mkubwa sana nchini Costa Rica. Lakini huyo jamaa mpaka leo hii anapewa heshima kubwa sana na ni mtu mwenye maisha aina yake, ni mtu mwenye maisha sasa hivi ya kifahari kutokana tu na kitendo chake cha kuweza kumsaidia mamba. Bwana, hilo nayo nahisi ulikuwa ulifahamu. Kama ulikuwa unalifahamu basi nimekuongeza maarifa zaidi. Mimi sina la ziada kwa leo. Kwa hiyo kwa wale wageni katika channel hii hapa, wanaokumbusha kufanya kitu kimoja, kuhusu kubonyeza alama nyekundu chini ya video na subscribe na makengele, wataibonyeza pia utaweza kupata mada zingine nyingi za kuelimisha, kuburudisha na kufurahisha kama hizi hapa. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.